Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Yes, my people, God is good all the time. Sijui kama mic ziko on. Director, unaona blue eh? Taa inawaka blue eh? Yeah, najua guys niko na director mgeni na lazima tunajaribu everything we can. So guys, mkiniangalia hapa ofisa wako pale wanajaribu kutafuta tafuta nyumba na kila kitu wanajaribu kutafuta nyumba ndio tuone kama tutaweza kupata kwa Mr. Njagi. So Mr. Dante kuna vile anasema ni wapi ofisa? So guys, itabidi tujaribu our best tuone kama tutapata kwa Mr. Njagi na in case tukupate, kwa sababu mimi sijaitembea by the way. Lakini Mr. Dante anasema kuna siku alikuwa amekuja kutembea wakati tulikuwa kwa ile mission ya msitu. So yeye walikuja na akalala huku kwa sababu alikuwa anaogopa kukidnapiwa. That is the way kulingana na ile ripoti inaweza kuibuka. Na all in all my people, we have to try our best na ndio tuweze kujua what is happening, na ndio tuone kama ataweza kutueleza haswa ni wapi, si ndio? Yeah. Mkubwa anasema ni wapi?
Sema tuenda hivi.
Yes, naweza kupatia hii saa tafadhali before hata tuende.
Siku moja tu nitembee.
Dante unasema nini?
Mbona mnanihandle hivi? Si siku moja
Si unasema ulikuwa umekuja huku. Ulikaa siku ngapi?
kwa siku moja.
One day. Yes. Ah, there's no problem.
Na unajua vizuri ni wapi?
Kagiza naona kanataka kuingia.
Kumbuki vizuri lakini ilikuwa hiyo.
Haukumbuki vizuri.
Kumbuka venye tulishuka gari, tulitembea distance of like 100 meters.
Oh, mlikuja hamukukuja na gari yake.
Yake si ilikuwa imeharibika. Yake hiyo time ilikuwa imeharibika. Alisema iko na issue ya nje.
Njagi anakaa two bedroom ama one bedroom ama bed sitter ama single room.
Ilikuwa self contained bed sitter.
So niile nikiangalia bed sitter available.
Pia hiyo inaweza by the way, kuna mahali walikuwa wameandika hivyo hiyo gate yao.
Toto, unaitwa? Eh?
But nikiona tu
Unaitwa Bianca? Salimia mami. Nitakubaia switi kesho. Hii maneno inastuanga sana kwa sababu, lakini kama unajaribu kureload that's fine.
Ataenda aje?
Nikuteremka hivi ama nikwendaje?
Chukua compass, chukua compass. Sikuwa unatupeleka place yenye.
na tulimie hatu kuingia mahali popote.
Huh? Ha?
Remember tulipita ghorofa moja ya pili ndio I think ni
Kwani una guess? You are not sure.
Una guess, kwani hujui ni wapi?
ndio nilikuwa tu siku ya kwanza, si ati nilikuwa nimefanya kukuja huku the other time.
Ah.
We.
Unajua ni wapi tunaenda? Ha?
Hello sir. Mambo vipi? Thank you.
Uzuri tunaenda wapi?
Kama nimepotea ilikuwa huko.
Eh? Ilikuwa wapi?
Mbona tuzungusha? Si chukua compass vizuri.
Unajua hata sasa hata kama ni wewe siku ya kwanza unakuja na unatoka na usirudi mahali tena. Ni place new to you. Huwezi shika mahali umejua siku moja peke yake.
Yes.
Huwezi shika aje.
Yaani mweke hii ni kama yeye anaongea.
Sasa nikuulize aje, juu ulikuwa kwa shida. Kwani ukipata shida unafaa una mark your place juu unajua ukipata shida unaweza rudi hapo tena. Eh?
Naweza kuwa napotea maybe. Haina noma.
Kulikuwa na booster. Think kulikuwa na booster. Exactly.
Alikuacha huku akaenda ama mlitoka pamoja asubuhi?
Ah, tulitoka na yeye.
Eh.
Asubuhi ya kutoka.
Mhm.
Tulishinda na yeye hapo, ndio Anita akatupigia simu. Akampigia simu akasema kuna yule mama sijui mama yule mama sijui ni nani alikuwa amekuja kuulizia bwana yake. I think alikuwa bibi ya Afisa Charles huyu. So alikuwa amekuja, tukapigiwa simu tuende, ni ana director, so ikabidi mi niende hiyo time. Yeah, ilikuwa three story, I think ndio hii.
Hakuna venye yani.
Ilikuwa three story building, 1 2 3, yeah. Hata ndio hii imeandikwa vacant.
Na uko sure ni huko?
I think Cyril Krill Limited.
Eh, so ilikuwa huko.
Mwalimu House. I think, yeah.
Uko sure?
Krell Limited, yeah.
Uko sure?
I think ni hapa.
Ah.
Ama tunaweza uliza hapa maybe kama anasema.
Ndio hii vacant bed sitter. Hii ndio mimi niliona by that time. By that time kulikuwa na vacant. Hiyo time vacant ya bed sitter. Naona hata wametoa juu maybe mpata mtu.
Hebu ingia hapa uone kama ni huko.
Ni huko.
Hmm?
Siwezi kosea, ni huko juu kulikuwa na ghorofa moja alafu booster opposite, exactly ni hapa.
Yes, ni hapa.
Ni hapa. Juu ilikuwa nini ya kwanza, but ilikuwa three story building na ndio hii. Ilikuwa roof ya kwanza, that is floor, first floor.
Anaishi first floor. Side gani? Huko huko mbele ama?
Hapana, ilikuwa isa juu kulikuwa na corridor na tulikuwa tunaona huko.
Ilikuwa namba gani?
Okay, sikumbuki namba but nakumbuka mlango. Kumbuka mlango vizuri. Juu ukipanda tu kwa stairs hapo, ilikuwa hapo.
Na uko sure ni huko, ni huko.
Yeah, ni hapa. I'm very sure ni hapa.
Ah, tuingie.
Yeah. Mhm.
Hata accounts, exactly ni hapa.
Oh, ni huko. Okay. That's nice. What?
Haya.
Hata hii gari ilikuwa imepaka hapa.
Kwani gari yake kwani ilichukuliwa?
Ilikuwa Subaru Forester.
Ah. Ilienda.
Ile ya mapema, old model. Si ilikuwa Forester?
Ilikuwa Forester.
Old model. Eh?
KC what?
Okay.
KC something. Kumbuke vizuri.
Tena.
Ah, yeah.
Kwani ni wapi?
Au situpigishe bana.
Hii maua. Yeah. Naona hii grey. Grey. Grey.
Sawa ni huko.
Yeah.
Kwa sure.
Are you sure?
Na hizi si viatu za Njagi?
Kama ni za
But ni hapa.
Kwa sure ni huko.
Siwezi kosea, ni hapa.
Anaweza kuwa alihama.
brother.
Maybe mtu amekuja kumtembelea ama kuna mtu sijui. But ni hapa, hii maua ya grey na hii ilikuwa inaendana. Kumbuka vizuri sana hata tukiwa kwa nyumba.
Na sinaona kama kuna light ndani.
Hakujafungwa kuna kufunga.
Exactly ni hapa, kulikuwa mpaka na fridge. Ndio hiyo naiona.
What is happening?
Uko sure ni hapa eh? Tusibisha kwa wenyewe.
Yeah, hadi curtain ya mwisho ilikuwa kanini ka red. Na ndio ile naiona vizuri sana. Ilikuwa Masai sheet huko mwisho.
We? Njagi anakuanga na bibi kweli?
Bibi yake
Njagi anakuanga na bibi.
Si ana bibi, ana bibi.
Hiyo time alikuwa anaongea na alikuwa anamuita mama watoto na ni kama alikuwa nyumbani.
Lakini hapa inaonekana kuna viatu za mwanaume na nini.
Hata sasa ukinini kitu ukitaka kujua na kwambia ni kweli ni hapa. Ukifungulia kwa simu yangu wifi juu alikuwa ameniwekea password utaona ina connect. Ni hapa.
Simu yako nikifungua wifi.
Ukifungulia wifi utaona ina connect.
Uka password.
Unaona ndio hii ina connect. Haijaniuliza password. Ndio hii Njagi slot 2. Ndio hii ina connect. Haijaniuliza password.
Nini hiyo?
Wifi yake ni hapa.
Are you sure? Yes, madam. Habari yako? Kuja. Yes. Naitwa David.
Sasa.
Naitwa David. Ehe. Wewe ni hapa? Ushaiona huyu huku? Huyu ushaimuona? Oh, huyu utaimuona. Sasa nauliza hivyo kwa sababu kuna mwanaume tunatafuta na ningeomba tu uniambie kama unajua mwenye anakaanga hapa. Unajua mwenye anakaa hapa?
Yeah.
Naitwa nani?
Njagi.
Hmm?
Njagi.
Njagi.
Yeah.
So Njagi anakaanga hapa.
Yeah.
Uko serious? Ni ukweli?
Yeah.
Sikia mpaka neighbor anasema hapa ni kwa Njagi.
Kwa hivyo uko sure? Na ako?
Mm.
Ako?
Hapo.
Ako?
Yeah.
Okay. Caretaker ni wewe ama ni nani?
Katika
Tutateka kwa wapi? Ako tu within.
Unaweza tuitia caretaker? Yes, caretaker.
Habari zenu?
Nzuri.
Habari yako?
Mzuri sana.
Pole sana. Ni sisi tunamulika mulika huku.
Kwani kuna shida?
Hakuna shida. Ni vile tungetaka tuongee kidogo. Sijui kama
Hakuna shida.
okay, naitwa David eh?
Ndio.
Na mimi ni mgeni hapa.
Okay.
Na huyu anaitwa Charles na huyu anaitwa Dante.
Sawa. Tena.
Sijui kama ushaiona mtu hapa.
Ah,
Nani anakaa familia hapa kwako? Nani anaitwa nani ushaiona hapa?
kidogo yule anakaa ni kama nimemuona.
Hmm. Eh?
Nani huyo? Huyo.
Kidogo anakaa ni kama nimemuona.
Unajua huyu? Aha.
Tulikutana na yeye hiyo siku hapo kwa gate.
Mhm.
Kuja na
Okay.
Mara ngapi?
Mara kama moja. Najua ni watu wengi wanaingia wakitoka kwa ploti, so na nyumba ni mingi, so siwezi jua kila mtu.
So umeitwa na tenant akakwambia kuna watu wamekuja hapa. Naona ni wengi sana.
Mimi nimeona na unajua ni kawaida yangu nikuja nijue kama kuna shida mahali.
Director, hebu nimulikie hapo.
Mm.
Aha. Sasa maana ya kukua hapa ni kwa sababu kuna mwenzetu tunatafuta na tuliweza kuambiwa anakaanga kwa hii plot.
Aha. Aha. Kwani amepotea?
Hakuna mtu amepotea, ni vile sasa tunamtafuta kwa sababu tumemisi sana kwa kazi yetu.
Oh.
So ndio huyu alikuwa anatuambia sasa imkuja kumtembelea na anajua kwake. Sasa tulikuwa tunaomba tu tueleze maybe mwenye anakaanga pale anaitwa nani?
Oh. Pale huko kunaishi msichana anaitwa Masi.
Oh, Masi.
Ya Masi.
Okay.
Hapa kunaishi mwanaume anaitwa Njagi.
Njagi.
Yeah.
Kuna bibi?
Njagi anakaanga hapa. Okay.
Njagi ako na bibi.
Unajua anafanya kazi gani?
Hapana, sijui kazi yake. Najua siwezi enda nikiuliza tenant unafanya kazi gani.
Kila mtu.
Na pale mwingine anaitwa Wangoi.
Okay. Anaitwa Wajira.
Wangoi, lakini ni mama ako na watoto.
Oh, sasa sisi tulikuwa tunatafuta mwanaume anaitwa Njagi And I think hatujakosea.
Mm. Hamujakosea, hapa ndio kwa Njagi.
Okay, ni kama hayuko kulingana na vile tunagonga
Na unaweza tuelezea huyo jamaa huyo unasema Njagi anaishi hapa, anakaa aje? Ni mnono?
Si mrefu, hana hiyo mwili kubwa. Ni mtu wako miaka ya katikati katikati.
Lakini ni mtu
Ni mtu amekula kula kidogo.
Ni mweupe ama ni mweusi?
Si mweupe na si mweusi.
Ako katikati.
Ako katikati.
Okay. Mara yako ya mwisho kumuona ilikuwa lini?
Unajua ni kama wiki kama moja nikiosha hapo chini alipita.
Oh, akipita pita.
Akipita pita.
Okay.
Yeah.
Na bibi yake umemwona?
Bibi, nikidhani bibi yako ndani. Si mtu wa kutoka toka ovyo ovyo. So lazima akuwe ako nyumbani.
Okay. That's great. Sawa, asante ma'am.
Asante.
Haya, sawa.
Na tunabisha na tunashinda muona wafungui.
Bisha tu atafungua, kuwa.
Sawa. Thank you very much.
Ah.
Wacha tungoje tu. Maybe inaweza kuwa ametoka akaendea sapa.
Ah, sawa. Asante.
Atakama eh? Thank you.
Thanks.
Karibu. That's great. Si ndio?
Yeah. At least huyo ametuashua.
Hmm?
Eh. Hii kiatu ni ya Njagi kweli?
Yeah.
Hii kiatu ndio na
Inaweza kuwa ni yake. Yake sionaki kama anakuaga na mguu mrefu. Kuaga na kamguu unajua bado ni kanono round. Lakini ni oval. But kila kitu itakuwa sawa. Sio ni yake.
Sikuona kiatu kama hii yani.
Kwani ulikuwa umekuja kuangalia viatu huko?
Sinakwambia sikuona.
Nasikia maneno kubwa.
Nasema nini?
Hata kuona kiatu kama hii huko. So alikuja kuangalia vitu za Njagi huko.
Wewe ulikuwa umesorora huku sana.
Yes.
Unajua?
Yaani unakuja nyumba iko na bibi kulala huko. Sua. Ai, is that good, man? Unakujaje nyumba iko na bibi kulala huko? Is that fine, mister? Eh? Ama tungeuliza caretaker ako wapi? Naonaje?
Tatubishe tuone kama
Ama tuombe namba ya bibi yake. Caretaker ameenda? Director. Tunaona hata kumewashwa taa. Oh, caretaker ako hapa.
Kwani hamjampata?
Mami habari yako?
Mzuri.
Ni mimi nimekuita tena. Tulikuwa tunataka kukuuliza kama unaweza kuwa na namba ya bibi yake.
Namba ya bibi yake niko nayo.
Unaweza tuletea ama tupe?
Wacha nichukue simu nikutolee namba.
Sawa. Asante. Najua ni poa kupigia bibi yake tusikie vile maneno inaendelea, si ndio? Cha tupe namba ya bibi yake.
We. Hakujafungwa ama ametoka. Anaweza kuwa ametoka.
Do you think itakuwa possible tuki go through? Do you think inaweza kuwa possible tukaweza ingia ndani tuangalie kama
Tuweze ingia ndani juu sasa kama Kama caretaker anatuambia bibi yake yako huku, unajua si vizuri kutrespass nyumba za mwenyewe kama yuko.
Sio vizuri, sio vizuri. Haitakuwa fiti.
Si vizuri. Na kama ni kwa gaidi tungeingia, lakini sasa unajua kama ingekuwa ni kwa gaidi, ungeenda kama tumeingia hiyo tuulizangi.
Hata unajua hata kitu inaweza tustua ama pia kitu ya kusisitiza ni maybe unaweza pata maybe hata nani yako, maybe hata Njagi yako huku ndani. Unajua you never know.
Ndio hii namba
Hata Njagi utanipea, si ndio?
haina shida.
Zero, ebo, yeke.
Lakini hakuna ubaya.
Hapana, hakuna ubaya.
Oh, hakuna ubaya. Hakuna ubaya. Hakuna ubaya.
07.
Ni colleagues, we are colleagues, tunafanya kazi pamoja.
Mnafanya na Njagi kazi.
Ya Njagi uko nayo?
Iko ndio hii hapa.
Sawa colleague.
Ndio hii.
Sawa, thank you.
Sawa sawa.
Acha tujaribu kupigia bibi yake tusikie kama ako kweli.
In case kuna shida, mnajua mahali mtanitoa.
Tutakuita. Sawa.
Oh, uko namba? Tusikuje kugogagoga kwenye.
Namba ya pale mwisho kabisa, karibu na gate.
Oh, okay. Namba 6 ama 7?
Namba 7.
Oh, sawa. Okay. Acha tupige hii namba ya bibi yake.
Sorry, the number you have dialed is not.
It's not in iko mteja.
Kwa mteja.
Officer, hatuwezi ingia tuangalie.
Sioni haja. Tuwezi ingia.
Si ni kuangalia tu. Kama ni kweli huku ni kwa Mr. Njagi, sio ni shida. Ama unaonaje? Unaonaje Mr. Officer? Mr. Sio inaweza kuwa ama hakuna watu. Inaweza kuwa hakuna watu.
Kwani hakuna watu huku? Hii ni one bedroom ama ni bed sitter? Bed sitter na aski.
Mimi nafikiria officer,
Sasa toto. Mambo?
hatuwezi confirm sisi wenyewe tujue kama ako. Habari yako? Kuna haja ya kushinda tukijiandika sana. Officer, si ungeangalia kama kuna mtu ndani.
Kuna watu.
Kuna watu? Ni kama wamelala. Wamelala, si ndio? Kwani Njagi yako? Kwani Njagi yako huko? Kwani Njagi yako huko? Unazima hii ndio uweze kuona ndani. Hebu acha watu waone. Kwani kuna watu? Kwani Njagi yako huko? Kwani Njagi yako huko?
Kama wamelala aje hata wasikii.
Ndio hapo hata unaona hiyo kiti.
Kuja, kuja, hebu tumulikie.
Hiyo kiti ndio mimi naangalia.
Lazima uzime ndio uone ndani.
Kwani Njagi yako huko? Kubwa. Kwani Njagi yako huko?